Kwa upande mwingine, Naibu Rais William Ruto amesema kwamba yuko tayari kabisa kutoa ushindani wa kipekee na wa aina yake katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2022, akisisitiza kuwa hatokubali kwa njia yoyote kuporwa ushindi wake. Ruto amesema hayo katika kaunti ya Kilifi huku akiendeleza kampeni zake katika maeneo tofauti pwani ya Kenya.
Kabla hajaenda hata
Akizungumza na wakazi wakati wa ziara yake katika uwanja wa Karisa Maitha, kaunti ya Kilifi, Naibu Rais William Ruto alishikilia kuwa hawezi kuendewa kinyume katika uchaguzi unaokuja.
wako kuna kitu inaitwa system, ati ndio watatumia kushinda uchaguzi. Mkiniona hivi, mimi nakaa mtu ya kuibiwa kura mimi?
Akiandamana na mbunge wa Garissa mjini Aden Duale na gavana wa Kwale Salim Mvurya, Ruto amesuta muungano wa Azimio One Kenya na mpinzani wake Raila Odinga akidai kuwa amekuwa akisukumwa na wenzake serikalini.
Wamekosa, hawana agenda, hawana plan, sasa wanauza tu porojo.
Gavana wa Kilifi Amason Kingi naye alimrushia mishale kiongozi wa ODM Raila Odinga akisema hawezi kutekeleza na kutatua matatizo ya wapwani.
Kule Azimio hakuna chochote ndugu zanguni, hakuna. Mzee alipokuja hapa alisema kwamba nimekuja kwa bedroom yangu. Hapa pwana anasema ni bedroom yako. Bedroom yako saa zote unaisafisha.
Lakini Raila kwa vile huyu mzee amezoea kujiapisha. Sasa juzi mimi nimeona ameapisha mawaziri, ameteua mawaziri wengine, waziri wa fedha, wengine waziri wa ardhi, na ule wa ardhi ndio mwenye ardhi.
Aidha, muungano wa Kenya Kwanza wameahidi kusaidia wafanyabiashara wadogo wadogo kutoka kaunti hiyo hasa kwenye masuala ya uchumi samawati.
Tutahakikisha kwamba hiyo courses ya Coxswain inapelekwa pale na wananchi wengi wajumuishwe na kuwe na basari ya kuwalipia, ndio tuweze ile blue economy iweze kufaidi wananchi wa hapa.
Ruto anasema atalipa kipaumbele suala la uzalishaji wa chakula cha kutosha katika kaunti ya Kilifi kupambana na njaa.
Sabaki River, Galana Kulalu, tuwe na mpango wa kutosha.
Hii leo Ruto alizuru kaunti ya Lamu na Tana River kupiga debe sera zao kama muungano wa Kenya Kwanza kujijazia kapu la kura na wapwani ikiwa imesalia siku 73 kuelekea debeni. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.